بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hatuna budi kumshukuru Allah jalla fi'ula ambaye kwamba ameweza kunijalia nikaweza kuikamilisha khutba yangu, khutba ambayo inayomzungumzia mwanamke kwenda kumdhulumu mume wake. Ila wapenzi katika imani, ndani ya khutba hii ambayo kwamba nimeweza kuikamilisha biidhnillahi jalla wa ala, kuna baadhi ya mambo ambayo tunatakiwa tuyaangalie, mambo ambayo yanakuwa ni chanzo, yanakuwa ni sababu ya huyu mwanamke kwenda kumdhulumu yule mume wake. Lakini pia kuna mambo ambayo tutaangalia pindi mwanamke anapokwenda kumdhulumu yule mume wake, kuna baadhi ya athari, kuna baadhi ya mambo, kuna baadhi ya madhara ambayo yanampata yule mwanamke ambaye amesimama katika kumdhulumu yule mume wake. Nitakwenda kuanza insha Allahu taala na zile sababu ambazo zinakuwa ni chachu, zinakuwa ni sababu, zinakuwa ni chanzo cha yule mwanamke kwenda kumdhulumu yule mume wake. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika iman, inna likulli fi'lin asbaban tad'u ilayhi, hakika kila kitendo anachokifanya mwanadamu kuna chanzo na kuna sababu ambazo zinamfanya aende akakifanye kile kitendo. Kila mwanadamu, jambo lolote ambalo mwanadamu analifanya, nyuma yake kuna sababu Kuna chanzo ambacho kinampelekea mpaka kwenda kulifanya hilo jambo. Fadhulmu zawjati lizawjiha, na hii dhulma ya huyu mwanamke kwenda kumdhulumu yule mume wake, kad tad'u ilaihi umurun, vile vile hakika kuna mambo ambayo yanayomsababishia yule mwanamke kuwa tayari kwenda kumdhulumu yule mume wake. Wa min dhalika, na miongoni mwa mambo hayo, awalan, jambo la kwanza, dha'fu lkhawfi min Allahi jalla wa ala wa min iqabihi, ni yule mwanamke itakapokuwa hofu yake ni dhaifu, hofu yake ni ya chini juu ya kumwogopa Allah jalla fi'ula na kwenda kuiogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawake wengi ambao wanasimama kwenye jambo la kuwadhulumu waume zao, sababu ya kwanza ambayo inayowapelekea mpaka wawadhulumu wale waume zao ni ile hofu yao ya kumwogopa Allah jalla fi'ula na kuiogopa adhabu ya Allah jalla fi'ula huwa ipo chini. Falau kanat zawjatu dhalimatu takhafu rabbaha, lau angalikuwa yule mwanamke ambaye mwenye kumdhulumu mume wake anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, lama dhalamat zawjaha, asingejaribu kumdhulumu yule mume wake. Lau kama ingekuwa yule mwanamke anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na anaogopa adhabu ya Allah jalla fi'ula, asingekuwa tayari yule mwanamke kwenda kumdhulumu yule mume wake. Lakini kuonyesha wanawake hawa hawamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala wala hawaiogopi adhabu ya Allah jalla fi'ula, ndiyo maana wanasimama kwenye majumba ya waume zao kwenda kuwadhulumu na kuto kuzitekeleza zile haki za waume zao, mpaka imefikia kiwango cha mwanamke kuto kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, anakwenda kuingia kwenye jambo la ushirikina. Kwa sababu gani? Anamuona yule mume wake hayupo kama anavyotaka yeye, anahitaji yule mume wake awe anamsikiliza yeye, amri yake na neno lake mwanamke ndani ya nyumba ndiyo liwe sheria kwa yule mume wake, aseme sam'an wa ta'an ya zaujati, nimesikia na kutii ewe mke wangu. Sasa haya anayapata vipi kwa huyu mwanamume? Ndiyo pale kuto kumuogopa Allah na kuto kuiogopa adhabu ya Allah, mwanamke yule anashawishika kwenda kwa waganga. Lengo ni nini? Anadai anakwenda kumtengeneza mume wake, anadai anakwenda kumpoza mume wake awe chini ya amri yake. Anachosema yule mwanamke ndani ya nyumba ndiyo iwe ni sheria. Lau kanat zawjatu dhalimatu takhafu rabbaha lama dhalamat zawjaha, lau yule mwanamke engekuwa kweli ana hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, asingejaribu kwenda kwenye ushirikina. Lengo ni kwenda kumroga mume wake ili awe chini ya amri yake mwanamke kama yule. Na ndiyo maana tunakuta sababu ya kwanza inayompelekea huyu mwanamke ndani ya nyumba kuwa tayari kumdhulumu yule mume wake, kuwa tayari kumkosea yule mume wake, ni sababu hofu yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo chini, ni dhaifu. Ni kwa sababu hofu yake mbele ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala iko chini. Fa aina mawqi'u tilka an-nususi almurhibati min dhulmi zawji, iko wapi nafasi ya zile dalili za aya za Allah subhanahu wa ta'ala na ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambazo zinatia hofu na uoga kwa kumdhulumu huyu mwanamume ndani ya nyumba? Nafasi ya hizo aya ziko wapi? Nafasi ya hadithi zipo wapi? Fi qulubi tilka zawjati, katika nyoyo za wale wanawake, allati ma zilna madiyatin fi dhulmi azwajihinna, ambao mpaka leo wanaendelea wanawake hawa kuwadhulumu waume zao. Ziko wapi nafasi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Iko wapi nafasi ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mwanamke yule anakwenda kumdhulumu mume wake ndani ya nyumba? Hizi aya hazioni, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazioni mwanamke yule. Duna an tahtaza afidatuhunna birrahbati min Allahi wa adhabihi. Wanawake hawa wanayafanya haya mambo ya kuwadhulumu waume zao pasipokuwa na uoga, pasipokuwa na kushtuka nyoyo zao kwa kumwogopa Allah na kuiogopa adhabu ya Allah jalla fi'ala. Ndugu zangu katika imani, hizi ni sifa pia baadhi ya wanawake ambao wanapatikana ndani ya majumba yetu. Mwanamke unamhofisha na aya, unamhofisha na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, unamwambia qala Allah, qala sallallahu alayhi wasallam, anakwambia hebu niondolee upuuzi wako, nenda msikitini ukatoe hayo mawaidha. Yaani hata ile hofu ya kumwogopa Allah hana, hata ile hofu ya kuogopa adhabu ya Allah pia hana. Kama mwanamke hamuogopi Allah na haiogopi adhabu ya Allah, ni kitu gani ambacho kitamfanya akiogope ili arudi katika kumtii mume wake? Hakuna. Kama mwanamke hamuogopi Allah na haogopi adhabu ya Allah, huyo sio mwanamke. Kwa sababu gani? Wewe hawezi kukuheshimu. Kama hakumuogopa Allah na adhabu yake, wewe kukuogopa kwako itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo sababu ya kwanza ambayo inayopelekea wanawake kuwadhulumu waume zao ni ile hofu yao kuwa dhaifu mbele ya Allah na adhabu ya Allah jalla fi'ala. Thania, tukienda katika sababu ya pili ambayo ni miongoni mwa sababu za wale wanawake kwenda kuwadhulumu wale waume zao, jalisatu sui, ni wale wanawake kukaa na wanawake ambao ni waovu, wanawake ambao ni wabaya, ni wale wanawake kwenda kufanya urafiki na wanawake ambao wana tabia chafu, tabia zao ni mbovu. Mwanamke hajakatazwa kuwa na rafiki, na maanisha rafiki wa kike. Lakini je, huyu rafiki wa kike ni rafiki ambaye anakwenda na maadili ya dini yako? Ni rafiki ambaye yuko tayari anapokuona unakosea akurekebishe? Ni rafiki ambaye yuko tayari kuyarekebisha yale makosa yake unapomwambia una makosa? Lazima mwanamke aangalie ni rafiki gani ambaye anatakiwa awe naye kwenye maisha yake, kwa sababu ndoa nyingi katika jamii zetu zimekwenda kuharibika na kusambaratika. Chanzo na sababu ni hawa wake zetu kuwa na marafiki ambao ni wabaya, ni marafiki ambao hawana ushauri mzuri. Rafiki yule umempelekea tatizo lako, umempelekea shida yako, badala itatue ile shida, anakuwa chanzo na mwiba na moto kwenda kuiharibu ile ndoa yako.
Kwa hiyo mwanamke, sababu ya pili ambayo inayompelekea kwenda kumdhulumu mume wake ni pale anapokaa na marafiki wa kike ambao ni waovu wabaya. Allati min fi'lihinna bathu ruhi nushuzi fi qalbi ba'dhi zawjati, marafiki ambao kwamba katika nyoyo zao baadhi wana ile roho ambayo ni chafu ya kwenda kuharibu ndoa za baadhi ya marafiki zao wa kike. We mwanamke, sio kila rafiki uliyekuwa naye ni rafiki mwema kwako. Kuna rafiki ambaye yuko na wewe, lengo lake anahitaji kuiharibu ile ndoa yako. Na hawa ndio asilimia kubwa ya marafiki ambao wapo leo kwa wake zetu. Wada'watuhunna ila dhulmi azwajihin, na marafiki hao wenye roho chafu na mbovu wanawalingania na kuwashawishi wale wanawake walioolewa waende wakawadhulumu waume zao. Unaweza kushangaa leo mwanamke anaambiwa na mwanamke mwenzake kisa amepelekewa kesi. Hivi unafahamu ya kwamba mume wangu ameoa mke wa pili bila ya kunifahamisha? Yeye amekwenda pale kwa rafiki yake wa kike, na huyo rafiki anompelekea hiyo kesi, yeye mwenyewe ameolewa, yuko mmoja kwenye nyumba. Anategemea ni ushauri wa aina gani ambao atapewa na huyu mwanamke. Sasa amekwenda pale, anamwambia hivi, una habari mume wangu ameoa kwa siri, mimi alikuwa sijui, lakini nimejua kwa sasa. Usikubali bwana, huo ni ujinga amekufanyia bwana. Kama kweli anakupenda asingekwenda kuoa kwa siri bwana, usikubali. Kama yeye ameamua kulifanya hilo jambo, na wewe hebu mtie uchungu kidogo, tafuta mwanamume wa kando na wewe ufanye, ili aone ule uchungu ambao unaopitia yeye kuchukua hatua ya kwenda kuongeza mke mwingine. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa unamkuta mwanamke ambaye na yeye akili hana, akili haijatulia, anaitikia, anamwambia, da, rafiki yangu, katika ushauri ambao ulionipa siku zote, huo ushauri umekwenda shule, lazima nimkomeshe. Na yeye anakwenda kuyafanya mambo ya kipumbavu. Chanzo ni nini? Ni yule rafiki ambaye ni muovu, hayuko pale kumsaidia kutulia kwenye ndoa yake, yuko pale rafiki kumharibia ile ndoa yake. Haya, amekwenda kule, amekuja yule mwanamume amefahamu ya kwamba huyu mwanamke kumbe anatembea na mtu fulani. Maana mtu atakunyima kula, atakunyima pesa, lakini hakunyimi umbea. Kuna maneno atafanya nini? Atakuletea shekhe, mke wako bwana, yuko na mtu fulani anatembea naye bwana. Jamaa ashafahamu. Kinachofuata ni nini? Ni talaka. Hakuna mwanamume ambaye yuko tayari kukubaliana na mwanamke wake, kukubaliana na mke wake kwenda kufanya uchafu, alafu ndani ya nyumba akae aseme wallah bwana, mke wangu endelea na mimi naendelea upande wa pili. Hakuna, labda ni mwanamume ambalo ni bwege, halina wivu ndani ya nyumba, na huyu ni motoni, kwa sababu Mtume anasema haingii peponi mwanamume ambaye hana wivu. Sheikh, wewe unachapiwa mke wako alafu unamwambia endelea tu inshallah, mimi napiga kule na wewe piga huku. Wewe mpumbavu ni? Sasa mwanamume yule ambaye anajitambua na kujielewa ndiyo pale anakwenda kuitoa talaka. Akishaitoa talaka sasa, huyu mwanamke ndo anaanza kubabaika, ndio anaanza sasa kukosa amani katika maisha yake. Anachofanya ni nini? Anarudi kwa yule rafiki yake alompa ushauri wa kijinga sasa. Ah, ndugu yangu bwana, wajua ule mpango niliutekeleza. Sasa mume wangu si amejua. Ehe. Sasa ndugu yangu nishapewa talaka hivi na hivi ninavyokuambia eda ishakwisha. Sasa ndugu yangu sina mahala pa kwenda, sijui nyumbani nikienda kwa wazazi nitasema nini, nitawaambia maneno gani?
Angalia rafiki sasa, amruka futi 100, anamwambia we ni mjinga kweli wewe, usharibu ndoa yako, unataka kuharibu na ndoa yangu, si ndio? Nikulete hapa ndani ya nyumba tubanane, mume wangu akuone, akishakuona akupende, si ndio? Huo upumbavu siwezi kuufanya. Kama uliharibu ndoa yako, changanya miguu, nenda mbele mbele ukaombe msaada, sio shirika la msaada huo. Haya, kaharibu ndoa yako. Baada ya kuiharibu ndoa yako, msaada tena hakuna kwake. Sasa marafiki wengi wa wake zetu ni waharibifu. Lazima mwanamke amwangalie rafiki ambaye yuko naye ni nani, kwa sababu marafiki wengi wanawalingania na kuwashawishi wale wanawake walioolewa waachike kwenye ndoa zao. Wa da'watuhunna ila dhulmi azwajihin, wanawalingania wanawake hao katika kwenda kuwadhulumu waume zao, biisyanihim, kwa kuwaasi waume zao, wataksiri fi adai huquqihim, na vile vile wanakwenda kuwashawishi wasitekeleze haki za waume zao. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, laisa minna, sio katika sisi. Msikilize vizuri, ni mtu wa aina gani? Hayupo katika mfumo wetu wa Kiislamu, wala hayupo katika mfumo wetu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nani huyo? Man khabbaba imra'atan ala zawjiha, yule ambaye atatengeneza ugomvi, atatengeneza balaa litakalomsababishia mwanamke kuachika kwa mume wake. Haya, wapo hawapo hawa? Hayupo katika mfumo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hayupo katika mwenendo wa Uislamu yule ambaye atakuwa tayari kumgombanisha mwanamke na mume wake ili mradi tu waachane, au abdan ala sayyidihi, au akaamua kumkosanisha yule mtumwa na bwana wake, wakawa hawaelewani, kafikia mahala yule bwana kumkasirikia mtumwa wake. Sasa leo yaliyojaa katika majumba yetu, maana watumwa hatuna, ni wale ambao wanawashawishi wake zetu katika kugombana na sisi waume zao, ili mradi talaka itoke, kisha mwanamke yule akae nje awe anamcheka mwanamke mwenzake ambaye ameachika. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Abu Daud kwa nambari 2175. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5437. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man afsada imra'atan ala zawjiha, mwenye kumharibia mwanamke kwa mumewe, falaisa minna, hayupo katika sisi, hayupo kwenye mfumo wa Uislamu, hayupo katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo maal asafi shadid, ndio vikao vimekuwa vingi sana. Unamkuta mke wako kila anapotoka kwenye kikao cha mashoga zake na marafiki zake, akija nyumbani amebadilika. Wataka maji ya kuoga, mke wangu nibandikie maji ya moto nikaoge pale. Anakuuliza, hauna mikono ya kubandika maji? Ah, mke wangu, tangu lini hayo? Ndio yameanza leo hayo. Ah, sawa. Amkuta mwanamume achukua jagi lake pale ama hita yake pale, anaweka maji, anabandika, akishamaliza enda kuoga mwenyewe. Haya, ametoka pale, ashamaliza, ataka kuondoka kwenda kazini. Sasa mke wangu, vipi chai? Nitayarishie chai, naona leo hakuna chai. Nenda ukanywe huko kazini na hao wanawake wako hao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa mke wangu, hayo mambo ya wanawake yameingiliana na wapi hapa? Usione katika hii dunia kuna siri bwana, siri hakuna. Nishapata habari zako wewe, si kila saa 4 ofisini waletewa chai pale, tena na yule ambaye ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wamkuta mwanamume ananywea anakuwa mdogo, lakini kazini si kuna utaratibu.
Wafanyakazi pengine kila saa 4 pale ofisini wanaletewa nini? Wanaletewa chai. Sio mimi peke yangu ninayekunywa chai, kuna wenzangu ambao pia wanakunywa chai hiyo hiyo. Au usiniambie bwana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuwa tayari kuiharibu ndoa ya mwenzake atambue hayuko kwenye mfumo wa dini ya Uislamu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Abu Daud kwa nambari 5170. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 324. Thalithan, tukienda jambo la tatu ambayo ni miongoni mwa yale mambo ambayo yanakuwa ni sababu na chanzo hawa wanawake kuwadhulumu waume zao, muqaranatu zawjati baina zawjiha wa ghairihi min azwaji sadiqatiha au qaribatiha. Huu ndio mtihani mkubwa ambao upo katika majumba yetu. Sababu ya tatu ambayo inayopelekea mwanamke kumdhulumu yule mume wake ndani ya nyumba ni pale anapojaribu kukompea, kwa lugha ya kwenu huku mnasema kukompea au kulinganisha au kuoanisha baina ya mambo ya mume wake na mambo ya waume wa rafiki zake au jamaa zake wa karibu. Vipi? Anamwangalia mume wa rafiki yake, mashaallah, kazi yake nzuri, ana gari la kutembelea, ana nyumba nzuri. Basi huyu mwanamke anakuja anamwangalia na mume wake. Je, mume wangu ana kazi nzuri? Je, mume wangu ana gari la kutembelea? Je, mume wangu ana nyumba nzuri? Sasa mwanamke huyu anajaribu kulinganisha, kufananisha baina ya yale mambo aliyokuwa nayo mumewe ama uwezo aliokuwa nao mume wake na uwezo wa waume wa marafiki zake. Anajaribu kuangalia, marafiki zangu wanaume zao wako na kadha kadha kadha, lakini huyu mume wangu patupu, hakuna kitu, kila siku heri ya jana. Hii ni sababu inayompelekea mwanamke amdhulumu yule mume wake. Kwa nini? Fayahmiluha kusuru zawjiha, hayo mambo anayoyafananisha kutoka kwa mume wake kwenda kwa waume wa marafiki zake yatampelekea kushindwa kuvumilia yale mambo na kasoro alizokuwa nazo mume wake. Kila siku itakuwa ni wakumuudhi yule mume wake ndani ya nyumba. Wamekaa wanaangalia TV, mwanamke hayuko kwenye TV kabisa kuangalia habari, yeye anamtazama mume wake usoni. Maneno sasa anayoyatoa, eti naambiwa nina mume. Wenzangu bwana ndo wamepata wanaume. Azungumza peke yake pale shekhe, mwanamume hana habari, yeye anaangalia TV tu. Sasa mwanamume tangu ashiki mita mpaka mwisho anza kumsikiliza mke wake. Huyu mwanamke asema nini? Wenzangu wanaishi kwenye nyumba nzuri, hebu angalia hayo maisha yetu, kila siku afadhali ya jana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa inampelekea yule mwanamke kuyataka yale ambayo kwamba ni mazuri ndani ya nyumba yake ambayo mume hana uwezo nayo, ndiyo pale anakwenda kutafuta mpango wa kando, mwanamume ambaye atakuwa tayari amwezeshe awe na maisha mazuri kama maisha ya waume wa marafiki zake. Ndio pale siku mbili tatu umuelewi mke wako, wewe ukitoka wenda kazini na yeye naye atoka, wala hujui enda wapi, wala hakuagi. Ukija wafanya kuambiwa tuna majirani. Jirani siku hizi ukitoka na mke wako pia anatoka, kwani ulimtafutia kazi nini? Kazi? Hapana, sijamtafutia kazi mimi. Basi fanya upelelezi ndugu yangu, isijekuwa mali yako yaliwa, una habari shekhi. Mwanamume na yeye anakosa amani na utulivu. Sasa anachofanya ni nini? Anaanza kumchunguza mke wake. Sababu ni nini imempelekea mpaka yule mwanamke kutoka nje kwenda kufanya upumbavu na ujinga? Kwa sababu ni kule kumfananisha yule mume wake, uwezo wake na maisha wanayoishi na maisha ya marafiki zake.
Mwanamke akiwa hivi, wallahi kumdhulumu mume wake hilo jambo ni jepesi wala sio zito kwake. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, ya ayuha nnas, enyi watu, innal ghina laisa an kathrati al-aradi. Huyu ni Mtume anasema utajiri sio kuwa na mali nyingi. Sisi tunajua utajiri ni mtu kumiliki mali nyingi, mashallah, ana makampuni, ana mashamba, ana magari, ana mabiashara mbalimbali. Sisi huyo ndo tunamuona ni tajiri, lakini Mtume anamkataa, anasema tajiri sio yule mwenye mali nyingi. Je, Mtume tajiri ni nani? Mtume anasema walakinna alghina ghina nafs, na lakini utajiri ni yule ambaye ana sifa ya kuridhika na kutosheka na kile anachopewa na Allah. Huyu ndiyo tajiri. Ogopa mtu ambaye kwamba hatolei macho vya watu. Akimwona mtu na utajiri wake anajua ya kwamba Allah amempa kwa malengo yake, na mimi Allah kaninyima kwa malengo yake na hikima yake. Kwa hiyo natakiwa niridhike na nitosheke na hichi kichache nilichokuwa nacho. Huu ndio utajiri, Sheikh. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa inna Allaha azza wa jalla, na hakika ya Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwenye utukufu, yuti abdahu ma kataba lahu min arrizq, anampa mja wake kile alichomuandikia kutokamana na riziki. Ile riziki ambayo unayoimiliki leo, ambayo unayoiona ni chache, tambua ndiyo Allah amekuandikia hiyo riziki uipate. Utakapoamua kupigana, utakapoamua kutafuta, utakapoamua kwenda mbio, lakini Allah ameandika huyu mja wangu riziki yake nataka iwe hii. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, faajmilu fi talabi, fanyeni uzuri katika kuitafuta riziki. Maana yake tafuteni riziki ambazo ni za halali. Khudhu ma halla, chukueni kile ambacho ni cha halali. Wadau ma haruma, na mukiache kilichoharamishwa na Allah. Sasa yule mwanamke ndani ya nyumba anatakiwa afahamu yule mume ambaye aliyemuoa kile anachokimiliki ni katika kitabu kimeandikwa na Allah jalla fi'ula. Hafai kuyalazimisha maisha ambayo yapo kinyume na yaliyoandikwa na Allah jalla fi'ula. Allah akitaka leo utoke kwenye ufukara, yeye ni kusema kun fayakun, kuwa na linakuwa. Ni wangapi wamelala mafukara na wameamka matajiri? Na ni wangapi wamelala matajiri wameamka mafukara? Yote anayepanga ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu hatakiwi kufanya bidii kwenye haramu kwa sababu anatafuta ile mali nyingi. Hapana, Allah ashamwandikia afanye bidii yake kutafuta cha halali. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6446, Muslim kaipokea kwa nambari 1051. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi targhib, utaipata kwa nambari 1701. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, sababu ambazo zinazomfanya mwanamke kwenda kumdhulumu yule mume wake tumeziona. Lakini mbali na huyu mwanamke anapokwenda kumdhulumu yule mume wake, bali kuna baadhi ya mambo ambayo yatakuwa ni athari, yatakuwa ni madhara yanatokeza kwa yule mwanamke, yanapatikana kwa yule mwanamke. Sababu ya kupatikana yale mambo ni pale alipoamua kwenda kumdhulumu yule mume wake. Sasa naomba tuziangalie hizi sababu ambazo, naomba tuziangalie hizi athari ambazo zinatokamana na yale mambo walioyafanya wanawake kwa waume zao. Ikhwata liman, ndugu zangu katika imani, idha ghamaraha dhulmu zawjati li zawjiha, pindi inapopatikana ile dhulma ya mwanamke kumdhulumu mume wake, fa inna lidhalika atharan sayyi'atan ala zawjati dhalimati, hakika ya jambo hilo linasababisha athari na mabalaa na madhara kwa huyu mwanamke ambaye mwenye kumdhulumu mume wake. Wa ala alhayati zawjiyati, na vile vile katika maisha yao ya ndoa. Famin tilka alathari sayyi'ati lidhulmi zawjati zawjaha, na miongoni mwa hizo athari ambazo zinapatikaniwa kwa yule mwanamke ambaye anayemdhulumu mume wake, awalan, ya kwanza, dhahabu saadati zawjiyati, ndani ya nyumba kunaondoka maisha ya amani na maisha ya utulivu na upendo. Mwanamke akiwa tayari kumdhulumu tu mume wake, ile dhulma anayomfanyia mume wake itakuwa ni chanzo na sababu kuondoa amani, kuondoa utulivu, kuondoa upendo ndani ya ndoa yao. Watashatutu alaqati lusariyati, na vile vile mafungamano ya familia, ule mwingiliano wa familia utakwenda kusambaratika na kuharibika kwa wanandoa hao. Fa innahu la rahata baina zawjaini, kwani hakika hakuna amani na upendo na utulivu baina ya wanandoa wawili, illa idha qama bainahuma al-adlu, isipokuwa kunaposimama baina ya wanandoa hawa usawa na uadilifu kati yao. Sasa ikiwa mathalan watoka ulikotoka huko, umefanya kazi ngumu shekhe, unakuja nyumbani, wajua mimi alhamdulillah nikifika nyumbani nitatulizwa na mke wangu, nitapewa chakula kizuri na mke wangu, nitahudumiwa vyema na mke wangu. Hamu yako yote umeiweka kwenye nyumba yako ukapate hiyo amani na utulivu. Lakini waingia ndani ya nyumba, mwanamke ni kama hakutambui vile. Kila kitu ndani ya nyumba wajifanyia mwenyewe. Una njaa utajipikia, wataka kuoga utajiwekea maji mwenyewe, wataka kupigiwa pasi utajipigia mwenyewe. Yani yale mambo ambayo mwanamke anatakiwa ayahudumie kwako, wala hana mpango nayo, anakwambia una mikono. Tena wanawake wengine wanapata kiburi na jeuri kuwasikia baadhi ya mashehe wakisema, mimi nimeletwa hapa ndani ya nyumba, kazi yangu sio kupika, kazi yangu si kuosha vyombo, kazi yangu mimi sio kukutandikia kitanda, mimi kazi yangu ni moja tu, kukustarehesha wewe. Jamani, basi kama ingekuwa hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingejaribu kumpa wasia binti yake Fatima akafanye kazi za nyumba kwa mkono wake mwenyewe. Fatima alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipofika hakumkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampata mama yake ambaye ni nani? Aisha radhiyallahu anha. Hata kama hakumzaa ni mama yake, mama yake mdogo. Alipofika pale akampelekea kesi yake, mama kule nyumbani mimi kutwanga, nyi mnasema kuponda ama kitu gani?
Kwaniumiza, angalia mikono ilivyo hii. Nimesikia kumeletwa vijakazi hapa, alikuwa nimemfata baba yangu anipe angalau kijakazi hiki kimoja ambaye atanisaidia kazi zangu za nyumbani. Mama Aisha radhiallahu anha akamwambia nini? Babako hayuko, lakini inshallah akija nitampa salamu zako. Fatima akarudi nyumbani. Mtume alipokuja akapewa habari zile. Alipopewa Mtume hakutaka kulala, kushaingia jioni, ni usiku, akaamua kwenda mpaka kwa binti yake Fatima ambaye ameolewa na nani? Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma. Alipofika pale akagonga mlango, ni usiku. Man fil bab, mlangoni yuko nani? Ana Muhammad. Sio umesimama mlangoni, we ni nani? Mimi Ustadhi Isa. Sema jina lako, atakuwa useme jina lako, ndio heshima hiyo ya kujibu, hata kama una cheo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafahamisha ni mimi baba yenu. Akafunguliwa mlango. Naam, baada ya salamu akawauliza, ehe, nasikia mwanangu Fatima umekuja nyumbani ukasema moja mbili tatu, ni kweli? Angalia, Mtume anamwambia binti yake, anamwambia binti yangu, je, nisikufahamishe kitu ambacho utakapokifanya kitakuwa ni bora zaidi kwako na mume wako kuliko jambo la kuja kuomba kijakazi akusaidie kazi zako nyumbani? Wote wakasema bala ya Rasulallah. Ndipo Mtume akawafundisha hizi ambazo ni tasbihat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Mtume anamwambia Fatima, fanya kazi zako za nyumbani kwa mikono yako. Sasa lau kama ingekuwa mathalani huyu mwanamke halimuhusu, basi Mtume angemwambia hata kweli hilo halikuhusu mwanangu, wapata shida, mikono mpaka imechoka namna hii, ngoja nikupe kijakazi. Alimwambia fanya kazi za nyumbani kwa mikono yako. Yaani maana yake linda ndoa yako binti yangu. Lakini leo wanawake wanapata nini? Maneno kama haya wanafura vichwa. Sheikh, mimi nimeletwa kwa kazi moja tu hapa, tendo la ndoa. Na hilo tendo la ndoa mwenyewe ukimtaka kwa siku mara tatu imekuwa mperemende, kila ukienda ukirudi mperemende. Si umeletwa kwa hilo, mbona ulitaki wewe? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, athari ya kwanza na madhara ya kwanza mwanamke anapokwenda kumdhulumu yule mume wake inayopatikaniwa ndani ya ndoa ni ile amani na utulivu na upendo kukosekana ndani ya nyumba. Thania, tuende katika madhara aina mbili au athari ya pili. Wa min al-athari sayyi'ati lidhulmi zawjati zawjaha, na miongoni mwa athari ambazo ni mbovu mbaya za kwenda mwanamke kumdhulumu yule mume wake, raddatul fi'li min qibali zawji, ni yule mwanamume kuamua kumlipizia mke wake. Yaani wewe umenifanyia hivi na ngoja na mimi nakufanyia hivi. Kuna baadhi ya wanaume wako hivyo, wenyewe wanasema ukimwaga ugali na mimi namwaga mboga, ili mradi twende sambamba humu ndani ya nyumba. Huu si ni ulimwengu wa kambare, baba masharubu, mama masharubu, mtoto masharubu. Tuelewana vizuri? Sasa kuna baadhi ya wanaume wako hivyo. Haya ni katika madhara ya yule mwanamke kumdhulumu mume wake. Fa inna zawja almadhluma, hakika yule mwanamume anayedhulumiwa, idha lam yakun lahu shay'un min dinin au khuluqin, anapokuwa yule mwanamume hana sehemu ya elimu ya dini, hana sehemu ya tabia nzuri, idha raa zawjatahu tadhlimuhu, akimuona yule mke wake huwa anamdhulumu, fa innahu sayantasiru linafsihi, hakika na yule mwanamume na yeye ataamua kujidifendi katika nafsi yake. Si kama tuelewana vizuri eh? Ndio maana napenda kuutoa huo mfano. Mwanamume amekuja ataka tendo la ndoa, Mwanamke anaanza kumhangaisha mume wake, hujui huko alikotoka kaona mizigo ya aina gani shekhe. Kuna wanawake Allah amewajalia hata wakavaa majilbabu na hijabu, mizigo tu yaonekana. Na pengine yuko nao kazini, akiingia huku kapishana na huyu, akiingia huku kapishana na huyu, atoka mbio huko nani kazini, anajua mimi naja nyumbani inshallah nina mzigo wangu kule. Na ndio hadithi ya Mtume inavyosema. Mtume anasema mwanamume yoyote atakapochanganywa na mwanamke huko nje, basi afanye haraka kumkimbilia mke wake. Alichonacho yule ndicho alichonacho mke wake. Sasa leo mwanamume anakuja ndani ya nyumba akitia mguu tu, mke wangu wallahi leo sitaki story, sitaki nini bwana, jiandae tuende kwenye mechi. Mwanamke asema nini? Ah, chana na upuzi wako, uliumbiwa wewe hiyo tu. Sasa mwanamume akiona hii hali kila siku yajikariri, kila siku inajirudia, kama mwanamume hana dini, hana tabia njema, ndiyo pale anakwenda kupata mchepuko. Tunajua mchepuko, yani mpango wa kando. Sasa mwanamke anashangaa, mumewe alikuwa kila akitoka kazini akija ampapatikia, ana shida naye, lakini kila siku hizi akitoka kazini akija kama sio yeye, ni kama wanaishi dada na kaka ndani ya nyumba. Wewe ukishamuona mume wako yuko hivyo tu, basi jua ashapata, ndio maana yake. Lakini sio wote, mkatafuta hivyo vipimo mkanitafutia balaa inshallah. Walaula dhulma zawjatihi, walaula dhulmu zawjatihi lahu, na lau kama sio yule mwanamke kumdhulumu huyo mwanamume, rubama lam yakun liyasila ila dhalika alhaddi min atughyani, huenda wasingefikia kiwango cha kudhulumiana ndani ya nyumba. Lakini chanzo cha yule mwanamume na yeye kujibu yale mashambulizi ni kwa sababu mwanamke aliamua kumdhulumu nani? Yule mwanamume ndani ya nyumba. Naona wakati waenda, wacha nimalize insha Allah. Thalithan, athari ya tatu, wa min al-athari sayyi'a, na miongoni mwa athari zile ambazo ni mbaya, al-uqubatu dunyawiyatu al-ajilatu, ni ile adhabu ya duniani ambayo yule mwanamke atatanguliziwa na Allah jalla fi'ula. Wasikae wakaona raha kumnyanyasa mwanamume, hana sauti ndani ya nyumba kwa sababu amempeleka kwa Karumanzira kule, ametiwa ndani ya chupa, mwanamume hafurukuti. Kuna adhabu ambayo huenda Mwenyezi Mungu akaitanguliza kwa huyu mwanamke hapa hapa duniani kwa kule kwa kumdhulumu yule mume wake. Fazaujatu dhalimatu lizaujiha, yule mwanamke ambaye anamdhulumu mume wake, kad tanzilu biha musibatun jazaa dhulmiha, huenda Mwenyezi Mungu akamletea mtihani, mabalaa, matatizo, ikawa ndiyo malipo ya kule kumdhulumu yule mwanamume. Au tubtala biman yadhlimuha jazaa dhulmiha lahu, au akaenda kupewa mtihani kwa kule kudhulumu kwake yule mwanamke, ikawa ndiyo malipo ya kumdhulumu yule mwanamume. Na haya yashatokea Sheikh. Mwanamke anakuwa na mpango wa kando, mume wake hali ya kuwa hajui. Aona mwanamke kabadilika, kila siku ndani ya nyumba vurugu, ngumi, hakueleweki. Siku mbili na kipande, kila akimwangalia mke wake anadhoofika, kila akimwangalia mke wake anadhoofika. Mke wangu una nini? Mbona sikuelewi? Ah, mi wallahi pia hata sielewi, siku hizi naona kama uzito wangu wapungua, hata sijui. Basi mke wangu twende zetu hospitali shekhe. Wanakwenda hospitali, anafanyiwa vipimo, anaangaliwa, ikija ikionekana ni kansa. Allah tuhifadhi na ugonjwa huu mzito. Ikionekana ni kansa, anaambiwa wewe una kansa, tena kansa yako ni ya kizazi. Jamani, nimefanyaje mimi? Mbona mambo ni haya? Mbona Mungu anipa mitihani? We umesahau ya kwamba huo utamu unaupeleka kwa wanaume wengine mpaka Allah akakupa hiyo adhabu ya kansa ya kizazi. Nenda kafanya ushenzi na unyama wako. Sasa wakati mwingine mwanamke anapomdhulumu mume wake, Allah humpa adhabu yoyote ile katika huu ulimwengu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, si maneno yangu mimi.
Amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, ithnani yuajiluhum Allahu fi dunya, watu wawili Allah anawatangulizia adhabu zao hapa duniani. Ni kina nani hao? Albaghi wa uququl walidaini, ni yule ambaye anayedhulumu na yule ambaye yuko tayari na kuteta na kuwakorofisha na kugombana na wazazi wawili. Mwenye kudhulumu Allah anamtangulizia adhabu hapa duniani kwanza. Mwenye kukosana na wazazi wake wawili, hajui thamani yao, hajui cheo chake kwake yule mzazi ni nani, Allah lazima amtangulizie adhabu hapa duniani. Na ndiyo maana leo unaweza kumkuta mtu ana kazi nzuri, anapata mshahara mzuri, lakini cha ajabu pesa anayoipokea ikifika tarehe 5 hana hata shilingi. Akijiuliza, nimekosea wapi? Mshahara 50,000, mshahara 60,000, zinakwenda wapi? Anatafuta tatizo liko wapi, hapati. Kumbe ni pale anapokosana na mzazi wake. Na wazazi wengine hufikia mahala wakawaekea kinyongo sawa na watoto wao. Ukashangaa yule mtoto baada ya siku mbili tatu unamkuta anacheka cheka tu akikuona kumbe ndo anaanza kuwa taira, anaanza kuwa mwenda wazimu. Sio kila mwenda wazimu unayemwona duniani kazaliwa na kichaa. Wengine wamekuwa vichaa baada ya kugombana na kutokuwathamini wazazi wao. Lakini leo watu wanaona ni jambo la kawaida, mtu anasimama na baba yake, anasimama na mama yake, utaniambia nini wewe? Kama ungechelewa kunizaa mimi ningekuzaa wewe. Anamwambia baba yake, anamwambia mama yake, shekhe. Kwa hiyo yule mwanamke ambaye anamdhulumu yule mume wake, basi ajue kuna adhabu inaweza kumkumba hapa duniani kabla ya kesho akhera, na ikawa ni kama malipo ya dhulma yake aloifanya kwa yule mwanamume. Akhrajahu al-Bukhari fi Tarikh al-Kabir, utaipata kwa nambari 166 kwenye kitabu nambari 1. Wapenzi katika imani, mngeniruhusu nimalize hili jambo la mwisho kwa sababu Ijumaa ijayo insha Allahu taala tuangalie habari nyingine. Hadithi hii kaisahihisha Sheikh Albani fi silsilati sahiha, kitabu chake nambari 3 ukurasa ni 113. Rabian, tufunge mchezo hapo. Jambo la nne, wa min al-athari sayyi'ati lidhulmi zawjati zawjaha, na miongoni mwa athari mbovu ambazo zinapatikana kwa mwanamke pindi anapomdhulumu mume wake, al-uqubatu al-ukhrawiyatu, ni ile adhabu ya akhira, adhabu ya akhira ambayo inamsubiria. Fakad warada fi iqabi dhalimin yawma alqiyamati, hakika imepokelewa kutokamana na wale ambao kwamba wanaodhulumu hapa duniani, habari yao nzito kuhusiana na kiyama, nususu mukhifatun, dalili ambazo zinaogofya na kutisha, ka kaulihi sallallahu alayhi wasallam, kama kauli ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, ittaqu dhulma, ittaqu dhulma, iogopeni dhulma, ogopeni dhulma, fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyamati, hakika ya dhulma ni giza siku ya kiyama. Ile dhulma ambayo mwanamke unamfanyia mume wako leo, tambua siku ya kiyama ni giza amama Allah. Wewe pia unayemdhulumu ndugu yako Muislamu na asiyekuwa Muislamu, ukategemea cheo ulichokuwa nacho hawezi kukupeleka popote. Ipo mahakama ya ambaye hambagui mtu wala hamchagui mtu, ambaye ni Allah, yaumal qiyama. Kila mmoja atakwenda kulipwa kwa kile ambacho alichomfanyia mwenzake. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2578. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 101. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, faltahdhar kullu zawjatin takhafu Allah wa dar al-akhirah, na awe na tahadhari kila yule mke aliyeolewa ambaye anamuogopa Allah, Na kuiogopa siku ya mwisho, min dhulmi zawjiha, kutokamana na kumdhulumu mume wake. Fa inna dhulma aqibatuhu wakhimatun, hakika ya dhulma mwisho wake ni mbaya. Wa nihayatuhu ala sahibihi alimatun, na mwisho wake yule mwenye kudhulumu una maumivu amama Allahi jalla wa ala. Fa inna alyawma amalun wala hisaba, hakika leo duniani tunafanya matendo lakini haifanywi hisabu. Wa ghadan hisabun wala amal, na kesho kuna hisabu wala hakuna amal. Huwezi kumwambia Allah nilimdhulumu kule, wacha leo nitafute cha kumlipa, hakuna. Ya Allah, sikuswali duniani, wacha nifanye ibada, hakuna. Hakuna kitu kama hicho. Leo tunafanya matendo yetu, hesabu hakuna. Kesho kuna hesabu, lakini hakuna matendo yoyote. Faya khasarata kulli dhalimin wa dhalima, ni khasara iliyoje kwa kila mwanamume mwenye kudhulumu na kila mwanamke mwenye kudhulumu. Yauma la takhfa ala Allahi khafiya, siku ambayo Mwenyezi Mungu kwake haliofii lolote wala halifichiki lolote. Allah lile ulilolifanya ndilo ambalo atakulipa yauma alqiyama. Wapenzi katika imani, khutba yangu imeishia hapa. Wasia wangu kwanza ni sisi wanaume juu ya kuwadhulumu wale wanawake. Tumeangalia mambo yetu ambayo ni sehemu ya kuwadhulumu wale wanawake, lazima tuyazingatie hayo ili tuepukane na adhabu ya Allah na maafa ya Allah. Lakini vile vile wanawake, wasia wangu, mumesikia yale mambo ambayo mkiyafanya mnawadhulumu waume zenu na sababu zake na athari zake. Munatakiwa mukubali kukumbushika na kubadilika na kuyaacha yale ambayo yatakuwa ni chanzo kwenda kuwapeleka pabaya amama Allah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'i al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salam.